Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wala tuti, wala usimtii man aghfalna qalbahu an dhikrina, usimtii yule mtu ambaye tumeughafilisha moyo wake kuna kutukumbuka sisi, hamkumbuki Allah wala hakumbuki la Allah. Usimtii mtu kama huyo. Lakini alipokuwa ameacha kumkumbuka Allah, wattabaa hawahu, akafuata matamanio ya nafsi yake. Mtu kama huyo wewe usifanyeje? Usimtii. Moyo wake ghafil, moyo wake umeghafilika, usimtii mtu kama huyo. Wakana amruhu furuta, mengi katika mambo yake ni ya hovyo, hana mambo mazuri. Kaacha mwongozo, kachagua hawa za nafsi yake. Mtume kakatazwa asiwatii watu ambao nyoyo zao zimeghafilika. Hii ni mizani ya kumwangalia mwalimu wako. Sawa sawa. Hii ni mizani ya kumwangalia nani? Mwalimu wako. Na sio kila anayejua anafaa kuwa mwalimu. Sio kila anayejua anafaa kuwa nani? Anafaa kuwa mwalimu. Kimwangalie mwalimu wako. Wema wetu waliotangulia walikuwa wakienda kusoma kwa mtu wanamwangalia kwanza kabla hajaanza darasa, kabla hajaenda kuomba nafasi ya masomo, kwanza anafanya uchunguzi, anamwangalia huyu mwalimu anaingilia wapi, anatokea wapi, anakaa wapi huyu mwalimu, kwenye kijiwe cha kahawa, huyu sio kusoma kwake. Anakaa wapi huyu mwalimu, kwenye vibao vya mpira, huyu sio kusoma kwake. Lakini pia wanawaangalia katika ibada zao. Anakuja msikitini, anawahi mapema, anatulia, mwangalie shekhe. Kisha swali mweka kapembeni, mwangalie shekhe akiingia anafanyaje. Shekhe akiingia anachezea simu kwanza, hamna tahiyatul masjid wala hamna chochote, anasubiria iqama, sema hamna kitu hapo. Kama shekhe hajajua umuhimu wa tahiyatul masjid, huyu hawezi kumfundisha. Anamwangalia shekhe anaposwali. Hii swala ya shekhe, swala au mazoezi? Kama swala haitengenezi, hayo mengine itakuwaje? Mtu anachukua mizigo yake huyo, anaahirisha safari ya kusoma, imeishia pale. Lakini nisaidie wewe, unaweza kumchunguza huyu mtu, unajua unachokichunguza, unakuwa hukijua? Kama ukijua, unawezaje kuniambia kama sijui kuswali? Huwezi. Huwezi.